Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa wa nishati IAEA Rafael Grossi ametangaza kuwa Ujerumani inaweza kutengeneza silaha zake za nyuklia ndani ya kipindi cha miezi kadhaa ikiwa itachagua kufanya hivyo. Katika mahojiano na tovuti ya habari ya Poland ya Rzeczpospolita, Grossi amesema Berlin tayari ina nyenzo muhimu za nyuklia, ujuzi na ufikiaji wa teknolojia za kuunda silaha hizo. Mujibu wa mkurugenzi mkuu huyo wa IAEA, Ujerumani inaweza kutengeneza bomu la nyuklia ndani ya muda wa miezi kadhaa tu, ingawa imedai kuwa hayo ni mawazo ya kidhahania na kwamba eti nchi za Ulaya zinaendelea kuthibitisha kuwa zinaheshimu mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia NPT. Grossi ametoa matamshi hayo na kuzungumza katika hali ya kawaida uwezo wa Ujerumani wa kuunda silaha za nyuklia endapo itaamua kufanya hivyo, huku akitilia mkazo haja ya kufanyika mazungumzo ya kimataifa kuhusu usalama wa nyuklia na umuhimu wa kuzingatia ahadi za kutoeneza silaha za nyuklia. Wakati hivi Marekani na utawala wa Israel zilifanya mashambulizi dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran, mashambulizi hayo yamefanywa kwa kisingizio cha kuzuia Teheran kutengeneza silaha za nyuklia, dai ambalo limekanushwa na IAEA yenyewe pamoja na mashirika ya kijasusi na kiintelijensia ya Marekani. Mkurugenzi mwenyewe wa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki Bwana Rafael Grossi hakulani mashambulizi hayo, na wakati huu inaonekana ni kama vile nchi za Magharibi pamoja na Rafael Grossi zimekuwa zikiaonea mataifa mengine, na ni wakati ambapo Ujerumani ambayo imesaini mkataba wa kutoeneza silaha za nyuklia ipo katika mpango wa kuzalisha kombora la nyuklia, huku ikiitaka Iran isizalishe silaha za kinyuklia. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.